Vyombo ni vichafu. Na unapaswa uvioshe ama kuna mtu mwingine hapa anapaswa kuosha vyombo.
Wakuosha vyombo ni mimi ama ni wewe? Unafaa urauka uoshe vyombo. Alafu wewe watoka huko na vyombo waja tena wafanya kuvirusha. Wewe mwanamke una adabu kweli wewe? Hili dharau.
Hebu nyamaze mwanamke. Umeelewa?
Mimi unaniita mwanamke?
Hivi vyombo ni vya mwanao. Na mwenye kuosha vyombo kila siku ni nani?
Ujue mimi ndo mamake Majaliwa. Mimi ndo mamake Majaliwa.
Nakuuliza, mwenye kuosha vyombo kila siku ni nani?
Alafu wewe usinifanye nikakufunza adabu kama hujafunza kwenu.
We. Uje unanifunza nini? Unanifunza nini? We, koma mama, koma tena koma.
Wewe usinyoshee kidole.
Kama ni mamake na mamake Majaliwa kusikia.
Wewe unajua mimi nakuza mara ngapi? Nakuza mara ngapi mimi?
Unajipanga mimi mwanao mpaka unizae.
Nakuza mara ngapi mimi?
Mimi mwanao mpaka unizae nakuuliza.
Wewe mpaka utaondoka hapa. Mimi haya madharau hapa hapana.
Nioneke ni wapi? Hapo babu, hapo nakwambia hapa nimelea hata kama ukuta upo mama. Hebu niache. Sio basi ndio utafanyaje? Unanipiga nini wewe?
Wajua Majaliwa waja kupata nje.
Unanipiga nini? Unanipiga nini? Unanipiga nini?
Waja kupata nje Majaliwa. Pita.
Hebu niache! Niache! Niache!
Niache nini?
Niache!
Mimi mama.
Niache! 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 Niache!
Alafu jamani.
Mambo,
Poa. Nakumbuka wewe si rafiki yake Dula.
Umetoka wapi?
Nilitoka zangu dukani.
Una haraka sana?
Ya, nina haraka. Kuna shida kwani?
Eh, nilikuwa naomba kama utojali upate namba yako ya simu tuongea pata.
Okay, sawa, weza nipa. 07
23 41
23 41
89
89. Haya.
12.
Okay, sawa.
Hapo.
Imekuwa wanasema kuwa uyaone mama, imekuwa.
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu pita, mlango upo wazi.
Na nyinyi mwajifungia ndani kaa utumbo.
Imekuwa. Shikamoo.
Maraba, hujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Mamako nitamkuta. Mimi si jambo.
Eh, yupo. Mama.
Naam.
Mama eh.
Naam.
Basi kuna mgeni wako hapa.
Nani huyo mapema mapema haya?
Ah, Swaiba nao mzidi ukaa ndani hata usitembelea wenzio.
Ah, Swaiba.
Ah, basi wacha mimi nishughulikie kitu kingine hapa.
Ah, niambie Swaiba. Oh, niambie. Ah, safi. Haya, karibu kae.
Wewe nao uzidi. Mimi washinda mpaka kunitembelea.
Keti hapa. Ah.
Kirabi.
Ai, jamani. Haya, niambie.
Ni mchumba nimetoka hapo.
Mapema mapema haya.
Swaiba. Umeona wa kujibisha mimi hivi?
Ha, nadhani una mapya kumbe haya.
Ni mapya kwangu. Jamani.
Mimi mwenyewe nishachoka.
Yaani mimi yanijibu vile mwanao anavyojisikia kweli?
Ah. Nakwambia mimi mwenyewe nishachoka. Mimi nimechoka. Huu utimbwanya nilioletewa hapa Swaiba umenifika hapa kooni. Kumeza havimezeki, natamani nitapike, hasiwezi tapika. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashindwa vipi?
Mimi mwenzako unaitwa paka mchawi. Kisa kumuuliza tu nakuwa mchawi.
Wewe wasema uchawi? Mkaza mwanangu huyu, mkaza mwanangu mimi, ngumi zenyewe yataka kunipiga mimi Swaiba.
Ngumi
Hey!
makubwa madogo yana wenyewe.
Kama sio mwili wangu mimi kunisaidia, he, ungenikuta Makadara huko.
Swaiba umekota bala gani wewe?
Haya, na mwanangu nikimketisha mwanangu namketisha namuongelesha mwanangu ananiambia huwezi nichagulia mama, hilo ni chaguo langu.
We, amefika kujibisha hivyo.
Ah. Mimi hata heri ningezaa mkate, ningekunywa na chai, ningeenda chooni.
Ukanywa na chai. Ungekuwa sasa umeshiba.
Sasa ingekuwa taa ili balasi nalo, ama hata heri Mungu angenijalia na watoto wa kike.
Lakini usisikie huko, ni mtoto kuambilika tu.
Nimechoka. Angekuwa kuambilika Swaiba. Ai, hata angekuwa amefuata mashauri yangu.
Nakwambia mimi kanijibu, alafu watu wananiangalia mchana kweupe.
Pole Swaiba, utafanyaje?
Ajibishwa mimi mpaka nasikia jamani. Usi mtoto pia mimi naweza kumzaa. Yankuwa haya.
Pole.
Nasema
Alafu Swaiba basi utanifanyia basi hata unikopeshe, maanake mwenzako niko kitupu.
Ungejua na mimi penye mimi kweupe.
Ah, sasa atakayeokoa mwenzake nani?
Mwenzangu mimi nami nakuleta huu mbea wangu. Nikishasema kidogo Makedula kitokapo namnong'oneza. Kumbe.
Wewe naye mweupe kama mimi.
Nakwambia ukuja omba maiti damu, mochwari omba damu. Ah, pole.
Sasa utafanyaje?
Niko na vijisenti vyangu pale. Nilikuwa nataka tu vya kuongezea.
Usijali basi. Kuna vya kiba kiba vyangu fulani hapo.
Ah, najua mama vya akiba ukosi.
Sikosi kidogo kidogo, sina kile kingine kile kidogo kidogo.
Eh.
Na ushapushapu wangu sielewa tena mambo yangu. Friendly sana. Bidi nichukue namba.
Ah, ulichukua namba kweli?
Nilichukua namba eh.
Ah, siamini. Siamini hapo.
Sasa si mimi ndo nakwambia ndugu yangu.
Karimu hapo siamini.
Eh?
Anasema jana jana tatu ukatoka na ukachukua namba.
Nilichukua namba.
Ah, basi lazima nakamutee.
Ah, we vitu vya Mungu bro.
Kamutee. Mbona mimi sijiwezi hivyo?
Hakuna asiwezi eh? Usijali, muda wako ukifika utaweza.
Au nakamutee maana wakati ule kuna na Babu Mwinyi hapa na hapa na Babu Mwinyi tunavyomuelewa ni mganga.
Eh.
Lazima unatumia kamtee.
Ah, babu mwenye sija haja nisaidie na chochote chini. Ni ushapu wangu tu.
Eh, nushapu.
Eh.
Ah, basi mimi nakupokeza. Eh, ukai sana wewe.
Si ndio?
Ah, kweli. Ah, ana kuheshimu na kusaluti. Ah. Babu wanasema nyama ikija kichinjioni ni
Hivi huyu mwanangu Majaliwa jamani, huyu mwanamke alimtoa wapi? Mbona unaonyeshwa majanga mimi eh? Majanga gani mimi ambayo nayaonyeshwa hapa nyumbani jamani? Ah, mwenyewe nasema nafurahia, nimeletwa mkaza mwana, alafu mkaza mwana mwenyewe ndo huyo. Ah, mkaza mwana hana, yani hana adabu, mkaza mwana dharau. Jamani mimi nadhalilika. Ah, jamani. Kama watu wakipata wakaza mwana ni hali ni hii, mimi tayari nishachoka, nimechoka, moyo unasononeka mimi jamani eh?
Mama. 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 Shikamoo.
Marahaba.
Na nini mbona unakaa kama uko sawa? Shida nini?
Mwanangu Majaliwa, huyu mkeo ulimtoa wapi?
Mama, hizo ni dharau bana. Sasa kuniuliza mke wangu mimi nimemtoa wapi ndo nini?
Alionifanyia leo sio kweli.
Kafanyaje?
Yaani mkeo ni wa kuniwekea ngumi mimi, anataka kunipigana na mimi mkeo wewe?
Mama, huo ni uonevu mama bana.
Oh, kwa hivyo sasa na mkeo namuonea.
Sawa.
Majaliwa, nimekuzaa mwenyewe, nimekulea mimi mwenyewe eh? Na kujua, alafu unaniambia unaniletea mwanamke, mwanamke ni yule kweli Majaliwa?
Sawa mama bana, mimi nimekuelewa. Acha mimi nitamuongelesha tu taratibu. Sawa. Mimi nitamwambia, nitamuongelesha tu taratibu. Utaelewa.
Tena unakaa uko sawa tu, utamuongelesha taratibu, utamwambia. Mkifika hapo chumbani, akisha kuangushia hiyo kanga tu basi wewe kila kitu unasahau.
Mama, wewe kuna kitu pia wewe unasahau. Yule ni mpenzi wangu na mimi nilimpenda mwenyewe mama bana. Sasa mapenzi yangu mbona nyinyi mnaingililia? Ah, mimi nimekuambia tu mimi nitamueleza. Sawa, mimi nitamueleza. Sio mambo ya kuingiliana ingiliana maisha bana. Ah.
Oh. Aya, sawa. Utakuja usikie mkeo kamdunga kisu mamako, hapo ndo utajua. Alafu akuacha aenda akaolewe kwingine, mamako utakuwa umemkosa, alafu yeye pia naye katoka.
Au ni
Usipoongea na mkeo, siongee nikamaliza. Sijui ukasema oh, sijui umenipatia nini, sijui umenipatia manini. Haya, mimi ninaenda zangu.
uonevu tu mama bana. Tuonea tu. Kwani mimi kumpenda kuna shida gani? Chaguo langu mimi mwenyewe ndo nampenda, najua thamani yake, lakini mbona nyinyi mnanifuatilia fuatilia na maisha yangu? Au ilikuwa nyinyi hamtaki mimi nioe bana? Ah, mimi sipendi kweli.
Eh, Majaliwa.
Bonge, bonge.
Inakuwaje?
Shapoa bro.
Eh. Naona umeniita umenipigia simu lakini
Nashangaa muda wote huo basi uko hapa eh. Nini?
Vipi manake nilikuwa niko busy pale nyumbani lakini nishamaliza.
Jua mimi nimekuita hapa Sasa yani ile shemeji yako mimi simuelewi kabisa pale nyumbani. Yaani kila kukicha pale nyumbani ni vitimbi, vitimbi, vitimbi. Tukae na amani kabisa.
Yaani Majaliwa, hili lako mimi niliona toka zama zile, naambia nitongezee ile demu. Mimi kwa demu ni kicheche, ukasema hapana, ile demu mshaongea. Ona sasa
Kwa hiyo pia ona tatizo yule mimi demu nampenda. Nampenda na moyo wangu wote. Au pia wewe unaweza kuniponda bonge wamtaka nini eh? Sio wewe wataka kunichorea chorea na chini ya maji ndo waniponda mshikaji wangu.
Majaliwa, Majaliwa yule ni shemeji yangu mimi, nawezaje kumpenda? Na wakati wamtongoza mimi bonge nilikuwa nakumbuka, alafu hapo hapo eti umtongoza niwe, afu nikamtongoza, atanichukuliaje mimi moya ama?
Ya, si binadamu, tamaa zinatuponza juu.
Haya, sasa niambie mmefikia wapi kwani?
Sielewi mama naye amekuja juu.
Sasa mama amekuja juu hamtaki ama?
Mama hamtaki, mama anasema maneno yake waambiwa mama tayari wewe maneno yake ni yale yale makali tu.
Sasa yani kukushauri ndugu yangu, fanya hivi. Ushapata. Kuishi na mama mkwe pale nyumbani ni ngumu sana kwa yule binti yule kicheche yule. Maana ni kicheche, mimi nikwambia.
Siseme hivyo.
Ukitaka ndoa yako iwe na amani, si umempenda kwa yule binti.
Sio mwenyewe
Kwa hivyo wewe wako uko pepe.
nyepesi kabisa.
Sasa kukushauri, acha kuishi nyumbani na mama yako. Mchukue mke wako, tafuteni pale hata kama kwa banda fulani mrenti, mwanze maisha. La sivyo vita, vurugu, masimango, ukitoka hili, ukirudi lile, mambo ni hayo hayo. Shemeji yangu mimi simuungi mkono toka siku ya kwanza na nilikwambia. Kwa hiyo ukitaka amani Majaliwa, toka pale nyumbani, katafute pahali uishi, la sivyo utakosa haya mapya na mageni.
Umekuja na wazo zuri. Hilo wazo lako nzuri sana na nimefurahi. Lakini sasa sijui kama hizi shida zitaisha, maana unajua pia
Kweli niamini mimi ndio bonge. Mimi ndio bonge. Shapata. Na hili ninalokuambia lipo wazi kabisa, mtoe mke wako nyumbani, tafuteni pale mbali na pale nyumbani. Iwe tu mamako wajamsalimia ama yeye aje nyumbani kwako kukusalimia, amani itakuwepo. La sivyo acha mimi nikuache.
Sawa, wacha hilo wazo lako mimi nitalifanyia kazi rafiki yangu.
Nifanyie kazi. Inshallah basi, acha mimi niwaikule nyumbani, maanake we hali si hali.
Sawa, inshallah basi.
Moja imezidi unga.
Na wewe na maneno yako wewe bonge.
Ah basi.
Umetuliza.
Tumetuliza niambie.
Au sio?
Mwana.
Shwari Abdalla, za kupotea.
Shwari. Oza. Ule ndo lost eh.
Ah, wewe umelost bana, hebu sogea sogea basi.
Sogele mwana wa karibu.
Shwari mazee.
Au sio?
Ah, long time lakini
Ndo life, sio wenyewe tuntulia tulia hapa tuabonga.
wajua nini bro? Yule shemegi yangu pale nyumbani amechafua sini. Yaani amani hamna tena.
Ushemeji yako lolo juzi.
Ai, yule sijui ndo mke wa Majaliwa, sijui ndo kijimke, sijui ni hata mimi hata sijui niseme nini.
Amfanyaje kwani?
Ah, kuna nini tayari?
Kila saa kila wakati ni vurugu na mama. Yaani mama hata hana amani pale. Sijui Majaliwa alienda akaokota mzoga gani akauleta pale nyumbani.
Ama tuseme alipenda ile shepu.
Basi shepu yenyewe iko wapi pale? Kimtu kiko hivi, kimtu kiko hivi. Ha? Niambie wewe.
Oh, angalia mwanangu. Wewe unajua wewe ubaya wako, wewe umeona wewe kwako ni mbaya, lakini pale mwenzako alipenda.
Alipenda ndio sikatai, yapo mapenzi.
Alipenda.
Lakini sasa yule hana maadili, hana yani kila kitu hana.
Lakini
Alafu licha na hivyo ushaona.
Sijui alipenda nini?
Na licha na hivyo pale ameolewa ile akajenge nyumba, hajaenda pale hata kabomoa nyumba ushaona.
Ah.
Ushaona?
mkweli, lakini sasa cheki. Unajua tusimuongelee vibaya yule jamaa. Pia yule mwanamke pia tusimuongelee vibaya, ushaona? Maana hatuwezi jua. Unajua labda ule mwanamke kuna shida ya msumbua, na pia huwezi jua mwanaume ndani amridhishi. Unajua kuna mambo mengi yenye anafanyia mwanamke, mwanangu akasumbua ndani ya ndoa.
Abdalla, hatuzungumzii vitu kama hivyo kwa sababu gani? Kama angekuwa mambo hatuzungumzii mambo ya kuridhishana, maana pale huyo amekuja na mada ya mama mkwe.
Hebu.
Ushaona? Sasa kama na mama mkwe wake hawashikani, sasa si kama ameenda
Oh.
Hawashikani.
Hakuwezi kuwa na mapenzi.
bomoa ile nyumba.
Kwanza kama mama mkwe hajaridhishwa na hiyo ndoa, hakuwezi kuwa na mapenzi.
Ah. Hata mama mkwe hizo si mambo ya kuridhishwa.
Mimi acha hivyo.
Wajua ni yeye mwenyewe anachoma sini yule.
Mimi ilikuwa
Huyo mwanamke
sijaambia. Mwanzo ile siku nilienda pale mimi na Karimu.
ange
Tulipofika pale, mazule mdada mazeka tutingishia makalio. Shemegi. Katutingishia makalio kiasi cha kwamba mpaka mate ilikuwa hayapiti.
Tulia Shebani.
Kusema kweli nilimtamani mimi.
Wewe ishakuzoea ndo mambo.
Ile siku nilikuwa na ndo naingia nikawapata geto.
Na mimi yule
Yule ndiye akaja kuangalia nyumbani.
mimi akija bahati mbaya nitasema bahati mbaya, lakini mimi naweza mpiga muhuri.
Ah, wewe sasa wewe waenda kwengine, angalia. Sisi tukuta huyu ako kwengine, sisi tukutaongelea mambo muhimu hapa.
Ah, unaona sasa?
Lakini sasa cha kufanya ni ule mwanamke atulie, amheshimu mama mkwe, au sio? Kazi za nyumbani pale afanye.
Basi yule alijua.
Chakula apike, ampikie mama mkwe. Kama mama mkwe atampenda, atampenda.